Ndoa ya Kikristo ni kifungo kitakatifu anachoingia watu wawili kwa hiari yao wenyewe. Watu wawili wanaingia kwa hiari yao wenyewe, sio kwa kulazimishana, sio kwa kushawishiwa. Wapate kusaidiana katika hali zao za kimwili na kiroho. Katika Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 1:28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo namba 2 ni kutii agizo la Mungu. Ni kutii agizo la Mungu. Zaeni mkaongezeke. Na kama aliagiza Mungu basi tuna sababu ya kutii. Ndio maana ndoa za jinsia moja sio ndoa za Kikristo. Hata kama zinafungwa kanisani, kwa sababu mume na mume wakioana hawawezi kuzaliana. Mke na mke wakioana hawawezi kuzaliana. Lakini kama mume na mke wataoana, hapa ndipo uzao utatokea kwa agizo la Mungu. Hiyo ndio ndoa ya Kikristo. Ukielewa ndoa ya Kikristo ni nini, hutapuyanga, hutaenda unavyotaka wewe, utatafuta kwenda kama Mungu anavyotaka twende. Na sisi wote tulikuwa tunatafuta watu wanaishije vizuri, watu wanafanyeje vizuri, watu wanafikaje mbinguni. Ukikosea penye ndoa, umekosea mahali fulani pa muhimu sana. Kosea ndugu yangu, hata kuendesha gari wabima watakulipa, lakini sio ndoa. Kosea hata mitihani, utafanya hata kazi nyingine. Kama ulifeli la saba, kama ulifeli form 4, umefeli chuo kikuu, hujapata hata ajira, una uwezo hata wa kuuza nyanya ukaishi. Nilipokuwa binti, nimeanza kupata ufahamu. Nilianza kuona baba yangu na mama yangu wanavyoishi. Mambo mengine yalikuwa yananikatisha tamaa kwa wazazi wangu hao. Nikafika mahali nikasema, kuna sababu gani ya kuoana na namna hii? Kwa sababu baba yangu alikuwa mlevi, mama yangu alikuwa ameokoka. Kwa maisha alikuwa anagongana kila wakati. Sasa nikakuta namna hii, nisingependa kuishi maisha aina hii. Lakini nafikaje kuishi maisha ambayo unapata mtu mnakubaliana kwa safari ya kwenda mbinguni? Kwa sababu ngoja niwaambie, ndoa isiyokufikisha mbinguni ni batili. Ndio maana hata kama umeolewa, mwenzako hajafika mahali pa kuelewa mambo ya mbinguni, una kazi kubwa ya kumwombea ili asifanyike kikwazo cha wewe kufika mbinguni. Usilione jambo hili ni dogo, mtu anasema mimi nitaenda peke yangu, lakini kuna mengi yanakupunguza upepo, mengi yanakufyonza. Mimi nimeona wengine anatoka kanisani, amejafurahia Bwana kanisani, amefurahi, amefurahi, akifika nyumbani na nguvu zimemwishia. Afanye kitu gani? Hili linakwaza, hili linaumiza, hili linamjeruhi, afanye nini? Anakuta yote aliyojifunza hayana maana tena. Ninakusihi katika Bwana, ifanyie juhudi ndoa yako kama haiko katika mstari wa Mungu. Na wewe ambaye hujaoa au kuolewa, fanya juhudi upate mtu atakayekusaidia kwenda mbinguni. Sema ameni kama umenielewa. Asante. Mtumishi wa Mungu yule alisema ndoa ni shule ya tabia. Kwenye ndoa ndio tabia zetu zinaonekana. Ukimwona mtu kabla hajaoa au hajaolewa, unaweza ukatoa maelezo tofauti, lakini ukishaingia kwenye ndoa maelezo yako tofauti. Mwingine kabla hajaoa alionekana mpole, ila akifika kwenye ndoa unakuta mkali. Mwingine binti alionekana ni muungwana, binti mzuri, lakini akifika kwenye ndoa unakuta ni dudu. Sisi kama wachungaji tuna kazi kubwa sana. Tunashauri watu mpaka unasema we, mbona huyu binti alionekana ni mzuri mwenye kumpenda Mungu, alipofika nyumbani hata kuomba hataki, lakini alipokuwa hapa alibubujika. Mimi naitaga mabubujiko mengine ya mawindo. Mtu anabubujika ili apate mtu, akisha pata mtu anasema Yesu ni Niondokee. Ndoa ni shule ya tabia, kule utajifunza. Kwa mfano, kuna tabia za ubinafsi. Ndoa ni kaburi la ubinafsi. Ndoa ni kaburi la ubinafsi. Tabia hiyo kule inakufa. Wale kina manenge wa kwamba nitakula vyote nisimbakizie mwenzangu, kwenye ndoa unakula unambakizia na mwenzako kwenye ndoa. Wanaume wengine nimesikitika, wanafanya kazi ya kula magengeni tu, nyumbani hakumbuki. Yesu Kristo akuponye, rudi nyumbani ukale na familia yako, uponyeke kwa jina la Yesu Kristo, ihudumie familia yako. Pita mbele muombewe wote, wa kike na wa kiume, piteni tu wote, wape majibu, awape mwongozo mzuri. Kinachotuumiza, mmeokoka vizuri, lakini mkienda mwendo baadaye mnachanganyikiwa. Kuna kitabu kidogo nimeandika, Waokoe Wanaume. Nimeeleza tabu walionayo wasichana wangu. Wakikaa kanisani wana shida, wanaangalia. Si ajabu hata wapo wanaoangalia hapa kwamba nani atanioa. Wakikuta hayupo wanaondoka kabisa. Na alikuwa vizuri sana katika imani, lakini swala la mahusiano ni gumu kwa vijana wetu, gumu sana. Ninachowaombea neema ya Mungu, binti zangu msitoke. Na niliumia safari nyingine, binti yetu mmoja mzuri hakuwa katika kanisa hili, ilikuwa kanisa lingine, lakini bado alikuwa ni binti yetu ndani ya Yesu, alikuwa mzuri. Ila alipokuta hapati mtu, akaenda kuolewa na watu wa mama mdogo. Alafu ndoa ile ilisumbua sana sana. Nawaombea neema ya Mungu sana. Tulieni kwa Yesu. Ningekuwa na muda nikuwafundisha hicho kitabu, nimesema waokoe wanaume. Muombee Mungu awaokoe wanaume waje kanisani ili wawaoe. Msione ni jambo jepesi. Mnahitaji watu. Lakini na vijana wangu wa kiume, Bwana wape neema, msidanganywe. Wapo wengine wameingizwa kwa siri, wanaweza kuwachanganya. Na waombea Mungu sana, mpate watu sahihi kwa kusaidiana kimwili na kiroho, na zaidi mfikishane mbinguni na wenzi wenu. Nyosheni mikono yenu juu, na kila mmoja utakuwa unaomba Mungu akufungue mahali ulipofungwa. Hata kama umeota ndoto kwamba ni fulani, ubatilishe saa hizi, Bwana anze na wewe kwa upya. Naomba sasa. Baba, katika jina lako takatifu, mbele yangu hapa wako vijana hawa, Yesu Kristo. Wewe uliyepita ujana ukauona ujana, ulijaribiwa kama vijana hawa Baba wanavyojaribiwa. Ninawaombea neema yako sasa, wewe uliyeshinda, uliyempa Yusufu ushindi hata akatiwa gerezani kwa sababu alishinda. Ninawaombea neema vijana hawa wa kiume, ninawaombea neema vijana hawa wa kike, katika jina la Yesu Kristo. Tangu leo wanyoshe njia Bwana. Tangu leo ile mbinu ya shetani ya kuwapata vijana wakati wanakupenda wanakuabudu ianguke hapa katika jina la Yesu Kristo. Simamisha mnara ulio imara kwao, kila mmoja akawa na mwelekeo mzuri wa kukupenda na kutumikia, na zaidi ukawapatia wenzi wao Baba. Wasaidie, wanawaza, wanahangaika, wanafikiri, hawajui majibu yao yatoke wapi. Wewe ndiwe mwenye majibu leo hii, ukawahakikishie kwamba uko pamoja nao na kwamba wewe ndiye unayewapa wenzi walio sahihi. Tangu sasa wowote waliojitokeza kwao waliobatili wapanguke, badala yake wasimamishie watu sahihi katika jina Yesu Kristo, wape neema ya kuiweza miili yao, pia na kuwa na subira katika wewe Bwana. Mtumishi wako Paulo akasema, tamaa za ujana uzikimbie, na hizo nazitawala kwao na kuziweka chini ya mamlaka yako. Wewe Roho Mtakatifu uwatawale sasa Baba, wakutumikie katika usafi. Wale ambao wanaenda katika njia za ujanja na uovu, leo Baba ninawakemea katika jina la Yesu Kristo, watakase, wasamehe, wasiendelee katika njia ya uovu tangu sasa, wajue ni kwa uharibifu wao wenyewe katika Kristo Bwana. Amen. Amen. Mnaweza kurudi. Uliomba kwa imani umepokea. Utamshuhudia mchungaji kwamba nimepokea. Amina.